Na kitu kingine. Yeah, haulinganishwi na kitu. Nyosha mikono yako juu, mwambie Bwana asante. Mwezi mzima amekulinda, mwezi mzima amekupa uzima, amekupa afya, amekupa amani. Yeye hafananishwi na kitu chochote. Yesu hafananishwi na kitu kingine. Yeye amekuwa mwaminifu kwetu, yeye ametulinda Bwana. Hey, hey. Yesu amekulinda. Upatie nini huyu Mungu? Ni neema yake, ni neema ya Yesu, ni neema yake, ni neema yake. Wengi wamelala, wengi wako hospitalini, wengi wako manyumbani, wengi hawana uzima, wengi hawana amani, wengi wamefarakana, lakini wewe amekupa amani, wewe amekupa uzima. Mpatie Bwana shukrani, mpe Bwana utukufu. Oh, haleluya! Asante Yesu, asante kwa amani, asante kwa uzima, asante kwa yale ambayo umetenda maishani mwangu na hata kwa yale ambayo hutatenda. Wewe ni mwaminifu Bwana, wewe utatenda Yesu, wewe utatimiza Bwana kwa wakati wako, mwana wa Mungu Bwana. Nikupe nini Bwana? Nikupe nini Yesu? Nikupe nini Bwana? Nikupe nini Mungu mwanzilishi, kwa yale umetenda Bwana, kwa yale umenitendea Yesu, kwa yale umenitendea Bwana. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu Bwana, maana unastahili Bwana. Wewe hufananishwi, wewe hulinganishwi, wewe hulinganishwi na chochote, wewe hulinganishwi na chochote Bwana, wewe hulinganishwi na chochote Bwana. Asante mwana wa Mungu Bwana, tunaomba amani, tunaomba amani Bwana, tunaomba amani Bwana, tunaiombea nchi yetu, tunaiombea nchi yetu tukufu Bwana, amani Bwana, wakati huu Bwana tunapoendea uchaguzi, wakati huu wa siasa, tunaomba amani Bwana, tunaomba amani mwana wa Mungu, tuepushe Bwana na lolote lisilofaa, tuepushe Bwana na yote yasiyofaa, tuepushe Bwana na yote yasiyofaa, tuepushe Bwana na yote yasiyofaa. Ewe mfalme wa amani Bwana, tutangulie mwana wa Mungu Bwana, tutangulie mwana wa Mungu Bwana, tutangulie Yesu, tutangulie Bwana, tutangulie Bwana, tutangulie Mungu mwanzilishi, tutangulie mbele Bwana. Tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Yesu. Peke yetu hatuwezi, peke yetu hatuwezi, peke yetu hatuwezi. Tunakuhitaji Mungu mwanzilishi Bwana. Oh, mfalme wa amani Bwana, pokea sifa na utukufu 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 Bwana. Asubuhi ya leo Bwana, tunaamini Bwana, liko neno Bwana ambalo umeliandaa kwa ajili ya mioyo yetu. Liko neno Bwana ambalo umelificha ndani ya mtumishi wako Bwana. Tufungue mioyo yetu Bwana, tufungue mioyo yetu Bwana, tufungue mioyo yetu Bwana, tukaweze kulisikia, tukaweze kulipokea Bwana. Tusirudi nyumbani jinsi tulivyokuja Bwana, tusirudi nyumbani jinsi tulivyokuja Bwana, turudi tukiwa viumbe vipya mwana wa Mungu Bwana Yesu. Mtumishi wako mwana wa Mungu Bwana, mpake mafuta Bwana Yesu, mjaze Roho wako mwana wa Mungu Bwana, atakaposimama kunena Bwana, anene na mioyo yetu Bwana, anene mwana wa Mungu Bwana, yale ambayo yametufunga Bwana, tukapate kufunguliwa Yesu, tukapate kufunguliwa Bwana Yesu, tukapate kufunguliwa mwana wa Mungu Bwana. Oh Yesu, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru mwana wa Mungu, nasi tunaposimama hapa mbele zako kuhudumu mwana wa Mungu Bwana Yesu, wacha tukawe vyombo mwana wa Mungu, tutumie Bwana Yesu, tutumie mwana wa Mungu Bwana, tunaposimama kuimba Bwana, tutumie Bwana Yesu, tutumie Bwana Yesu, ingia ndani mwetu mwana wa Mungu Bwana, Roho wako mwana wa Mungu Bwana akatutumie Bwana, tunapohudumu mbele zako mwana wa Mungu, nyimbo tutakazoimba Bwana, wacha zikaguse mioyo ya watu wako Bwana, wacha zikapenye ndani mioyo ya watu wako, zikapate mwana wa Mungu kuwafikia Bwana. Mfalme wa amani Bwana, asante Yesu, maana wewe ni mwaminifu Bwana. Asante Yesu, maana wewe ni mwaminifu Bwana. Wewe unajibu maombi Bwana, Wewe unajibu maombi Bwana, haufananishwi na yoyote Bwana. Asante Mwana wa Mungu, asante Yesu mwana wa Mungu Mwokozi. Pokea sifa na utukufu Bwana. Oh, asante Yesu. Asante Yesu mwana wa Mungu Bwana. Oh, asante Yesu. Haufananishwi,
Haufanani
haufananishwi.
na kitu,
Mwambie Bwana haufananishwi.
haufananishwi na kitu,
Yesema haufananishwi, haufananishwi.
haufananishwi na kitu,
Haufananishwi,
haufananishwi
haufananishwi.
na kitu,
Yesu haufananishwi,
haufananishwi na kitu kingine,
haufananishwi,
haufananishwi na kitu,
haufananishwi. Baba haufananishwi,
haufananishwi na kitu,
haufananishwi. Yesu haufananishwi,
haufananishwi
haufananishwi na kitu kingine Bwana.
na kitu,
Oh Yesu haufananishwi,
haufananishwi
haufananishwi,
na kitu,
haufananishwi, haufananishwi,
haufananishwi
haufananishwi,
na kitu,
haufananishwi,
haufananishwi
haufananishwi.
na kitu,
Wewe ni wa ajabu Bwana, wewe ni wa ajabu.
haufananishwi na kitu,
Oh, haufananishwi.
haufananishwi na kitu,
Ye Baba haufananishwi,
haufananishwi
haufananishwi.
na kitu,
Wewe uko peke yako Bwana,
haufananishwi na kitu,
haufananishwi. Haufananishwi,
haufananishwi
haufananishwi.
na kitu,
Baba haufananishwi,
haufananishwi na kitu,
haufananishwi. Yesu haufananishwi,
haufananishwi
haufananishwi.
na kitu,
Oh, haufananishwi,
haufananishwi
haufananishwi.
na kitu,
Kweli haufananishwi,
haufananishwi
haufananishwi.
na kitu,
We Yesu haufananishwi,
haufananishwi na kitu,
haufananishwi Yesu. Sema haufananishwi,
haufananishwi na kitu,
haufananishwi. Wewe ni wa ajabu Bwana,
haufananishwi
haufananishwi.
na kitu,
Wewe ni wa ajabu.
haufananishwi na kitu,
Baba wewe ni wa ajabu,
haufananishwi
haufananishwi.
na kitu,
Oh, haufananishwi. Yesu haufananishwi.
haufananishwi na kitu,
Oh, Yesu haufananishwi.
haufananishwi
Oh, haufananishwi.
na kitu,
Wewe uko peke yako Bwana,
haufananishwi
wewe haufananishwi.
na kitu,
Wewe uko peke yako Bwana,
haufananishwi
wewe haufananishwi.
na kitu,
Wewe uko peke yako Yesu,
haufananishwi
uko peke yako.
na kitu,
Wewe uko peke yako, haufananishwi, haufananishwi,
haufananishwi na kitu,
haufananishwi.
haufananishwi na kitu,
Mwanzilishi, asante Bwana. Asante Yesu. Asante Mungu wa mwanzilishi. Asante Mungu wa mwanzilishi Bwana. Wewe ni mwaminifu Bwana. Wewe umejibu maombi Bwana Yesu. Wewe umejibu maombi Mungu wa mwanzilishi Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi Bwana. Maana wewe hufananishwi Bwana Yesu. Uko peke yako Yesu. Uko peke yako Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe Yesu. Hakuna kama wewe Mungu mwanzilishi. Hakuna Mungu mwanzilishi. Hakuna kama wewe Bwana. Jumapili ya leo Bwana Yesu, tunasema asante kutukusanya Bwana Yesu. Tunaamini Bwana Yesu unalo neno Bwana Yesu la kutufungua Bwana. Asante kwa hilo neno Bwana Yesu. Asante kwa kila mmoja ambaye umemleta Bwana. Asante hata kwa wale ambao wako njiani Bwana Yesu. Naamini Bwana Yesu utawafikisha salama Bwana. Naamini Mwana wa Mungu kila mmoja utamfikisha salama Bwana Yesu, akapata kusikia neno lako Bwana Yesu. Asante Yesu mwana wa Mungu. Asante Yesu mwana wa Mungu. Tumpe Mungu mwanzilishi utukufu. Amen. Asante.
Namshukuru Mungu wetu tena.
We thank our God again.
Mungu wa mwanzilishi ametulinda tangu jana mpaka ametupa tena jioni ya leo.
God of the Founder has secured us right from yesterday to this evening.
Hatuchoki
We don't get tired
maana hatujafika bado.
because we haven't attained yet.
Fikaye ndiye hupumzika.
One who attains the one who rests.
Lakini mwenye hajafika
But one who has not attained,
hata ukamwambia karibu, anakwambia asante,
even if you welcome him, says thank you,
maana anakokuona ni kule aendako.
because he's seeing his destiny.
Nasi hatujafika,
We've also not attained.
ndio maana tuko mbioni
That's why in the race
tufike tunakoenda,
to attain our destiny,
tufike salama.
to reach there safely.
Tunaenda wapi?
Where are we heading to?
Katika ufalme wa Baba Mungu.
To the kingdom of the Father God.
Na njia iliwekwa hapa, inasema njia hiyo haipiti kila mtu,
And the way was set here. It says that way, nobody go through it.
ni wale wanaoonekana kama hawana maana,
It's upon those who sound to be nothing, those who sound to be foolish.
wanaoonekana wajinga, ndio wanapita katika njia hiyo.
Those are the ones going by that way.
Inasema chuo wajapoonekana kuwa wajinga,
The Bible says, though they look foolish,
lakini wanaopita katika njia hiyo
but those going by that way
wataokoka.
shall be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema iko njia inaitwa njia ya utakatifu,
He says there's a way. It's called a way of holiness,
njia ya utakaso.
a way of sanctification.
Wapitao katika njia hiyo, wajapokuwa wajinga,
Those going by that way, though they look foolish,
hawatapotea.
they'll never perish.
Tusomee Isaya 35:8.
Read for us Isaiah 35:8.
Inaonekana kama huna maana,
It sounds you are nothing,
kama ambaye hutaki maendeleo,
as if you don't need any progress,
maana wajiepusha na njia za mkato.
because you are separating yourself from the ways to compose.
Kujiendeleza ni kama unaechelewa,
Maybe you are led to progress,
lakini unamngojea Bwana
but you are waiting for the Lord
akupe iliyo haki yako.
to give you what's right for you to have.
Haleluya.
Hallelujah.
Wala kinyonge, ziko njia za haraka za kuwa ule vizuri tayari,
You are eating very feeble. And there are quick ways to feed yourself very well, but they are not righteous.
lakini si za haki, si njia za utakatifu, si njia za haki.
These are not the ways of holiness. These are not the righteous ways.
Sasa wafanana kwa mjinga na yule naye anachelewa maendeleo.
So you sound to be foolish.
Kwa nini?
Why is that late in progress?
Bado yeye tu anaonekana asiye na maendeleo
He just need
katika mtaa huu, waonekana mjinga,
in this village. You sound to be very foolish.
lakini Mungu anasema hutapotea, hutapotea, maana wamngojea yeye apeanaye kwa njia ya haki.
But God says you won't perish. You'll never perish because you're waiting for him who gives in a way of righteousness.
Kesho utaona vimekuwa vyako vya halali ambavyo mtu hawezi kukunyang'anya.
Tomorrow you see they are all yours, righteously, that no one can rob from you.
Umepata madaraka yako ya halali kazini kwako, si yale ya njia za mkato.
You've got your title righteously at your work, not through shortcuts.
Ujapochelewa, lakini uko pale unamngoja Bwana.
Though you are late, but you are there waiting for the Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa kutimiza Utiifu na kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu,
Through fulfilling Obedience and doing the work of God with faithfulness,
au kazi ya kuajiriwa kwa uaminifu.
or maybe in employment faithfully,
Kesho utaona umeketishwa mahali ambapo mwingine hawezi kukuondoa pale, mahali ambapo hata wewe mwenyewe huna shaka, maana hukuketishwa pale kwa njia ya mkato, kwa njia ya sio ya halali
tomorrow will be made to see through a place no one can move you out, a place you're not doubtful at all, because you never used any shortcut in maybe false way
ambayo unaweza kuwa na shaka watu wakajua.
that you can be doubtful. Should people know?
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo tusomee 8, Isaya 35:8.
So, read for us 8. Isaiah 35:8.
Na hapo patakuwa na njia kuu na njia, nayo itaitwa njia ya watakatifu, ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo.
And an highway shall be there, and a way, and it shall be called the way of holiness. The unclean shall not pass over it, but it shall be for those they wayfaring men, though fools shall not perish.
Haleluya!
Hallelujah.
Hapo patakuwa na njia,
There shall be highway,
na njia kuu,
and a very great way,
na njia hiyo itaitwa njia ya utakatifu.
and that way will be called a way of holiness.
Wasio safi
Those who are not clean
hawatapitia juu yake.
shall not pass over it.
Tunaona wanazunguka huko,
You'll see them going round
maana hawana haki ya kupita kwa njia hiyo.
because they are not righteous to pass over that way.
Wasio safi hawapiti katika njia hiyo,
Those not clean will not go by that way.
lakini itakuwa ni kwa ajili ya watu hao
But it will be for the sake of those who are traveling.
wasafirio. Wajapoonekana wajinga,
Though they sound foolish,
wanaishi kana kwamba hawajui kutukana,
they are living as if they don't know how to insult.
wanaishi kana kwamba ulevi hawajui kulewa, wanaishi kana kwamba zinaa viungo hawana vya kuendea hiyo zinaa.
They live as if they don't know drunkenness. They live as if they don't have the limbs to go to pleasures.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini wajapoonekana wajinga
But though they sound to be foolish, they'll never perish.
hawatapotea. Kesho watakuwa na baraka,
Tomorrow they'll have blessings.
watakombolewa na Bwana
They'll be redeemed by the Lord,
na watakuwa na mema yote chini ya jua.
and they'll have all goodness under the sun.
Na ndio njia hii tulionayo hii.
And that is the way we have.
Yafanana kama utaanguka kesho,
It sounds like you fall down tomorrow.
unalegalega nje, unalegalega, lakini ndani uwe imara,
You are hesitant. That way you are waving. But you should be very firm in you,
ukitimiza la Mungu, ukimwamini Bwana Yesu aliyetoka kaburini na akasema imekwisha,
fulfilling that of God, believing in the Lord Jesus, who came from the tomb and said it's enough.
aliyeifuta hati ya hatia ya dhambi zetu
Him who read the certificate of accusation of our sins,
ili sisi tupate kuhesabiwa haki mbele za Mungu.
so that we may be counted righteous before God.
Kwa hiyo njia hii
So this way,
ni kwa wale wasio na haraka.
it's for those who don't make haste.
Walio na haraka watajikwaa,
Those who make haste will stumble
waseme mambo yamebadilika, wachoke, maana una haraka, huna kumngojea Bwana.
and say things have changed and get tired because you're in a hurry, don't wait for the Lord.
Lakini wamngojea Bwana, Biblia inasema hawatapotea, watapata nguvu.
But those who wait for the Lord, the Bible says, they'll never perish.
Ndio sitaja kukusudia mimi kila wakati
That's why I'll never forsake testifying to you.
historia yangu
My history
na safari yangu hii tangu kuokolewa,
and my journey here. From the time I was saved,
sikuinuka mtu wa kusifiwa
I never grew up one who is praised.
kwa makubwa, ni fedheha na manyonge.
Maybe big things. It's dismay and weaknesses.
Haleluya!
Hallelujah.
Fedheha na manyonge.
Dismay and weaknesses.
Ulale hujui kesho itakuweje.
You sleep not knowing tomorrow. How will it be?
Nimeozwa ndoa na mwana wa watu,
I've been solemnized to a lady.
yale marupurupu ya harusi sijui ilikuwa ni 600, sijui ni 600, zilikuwa mia nyingi.
I don't know, the gift was around 600 shillings.
Kule kupanga tayari hiyo mapeni hayo,
Now, just planning for the money,
tulikosana siku hiyo ya kwanza.
we disagreed during the first day.
Mimi nataka hivi na yeye anapanga hivi.
I want this way, and she's planning this way.
Yeye anasema hii tupeleke shukurani na hii.
She's saying this one we take for gratitude.
Mimi nami nina vyangu, nami nitakavyo.
I too, I have my own needs.
Ni sawa, shukurani ndio hii, lakini nawaza tupitie Mombasa
Fine, this is a thanksgiving. But I'm thinking about going by Mombasa.
kanunue angaa masufuria, maana hiyo nyumba tunahamia naijua mimi mwenyewe,
We buy the pans because the house you're moving to, she doesn't know.
yeye haijui, haina hata meza, haina hata kiti, hata beseni la kuogea sijui hakuna.
There's no table. There's no chair. Even a trap is not there.
Haleluya!
Hallelujah.
Haya, nikamwacha akapanga, lakini kule moyo nasema utajua mwenyewe.
So I gave her time to plan. But in my heart I say it's upon you.
Mimi nawaza tupitie na Kongowea tununue angaa sufuria, maana sufuria ni moja.
I'm thinking go by Kongowea to buy the pans because we only have one pan.
Haya, tupange.
Now let's plan.
Tukapanga,
We planned.
tumetoka Chonyi tunateremka barabara ya lami,
From Chonyi coming to the tarmac road,
kila mmoja ana wazo lake.
everyone is thinking of his own.
Amen.
Amen.
Tutaka kujua kuna laana kweli.
If you want to know there's a curse truly.
Hayo masanduku yamekuwa mazito tayari,
No, the boxes are already heavy.
yeye anasikia atupe lake chini huko,
She feels like throwing her own down.
mimi nami langu nasikia hata ni zito, na ndio ni wiki moja tu,
I'm also feeling like mine is so heavy. That's only 1 week in marriage.
na tabu zilifuliza namna hiyo,
And the problems are multiple.
matatizo namna hiyo.
Complications in plenty.
Haleluya,
Hallelujah.
matatizo.
Complications.
Lakini Mungu akaturehemu, tukawa karibu na watu wa Mungu.
But God had mercy upon us. You are very close to the men of God.
Tatizo yako kweli, lakini tuko karibu na watu wa Mungu, tunashinda humu kwa mashauri humu.
There are complications truly, but you are close to the men of God. We stay here during the counseling.
Haleluya.
Hallelujah.
Njia iliyowekwa ambayo watu wakiifuata ya kutubu dhambi na kuacha, hiyo njia hiyo hupotei, hupotei.
The way said that should people follow to repent sin and forsaking them, that way you'll never perish. You'll never perish.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu zangu, kuna njia mbili za mwanadamu achague mwenyewe. Njia nyembamba ni ya watakatifu walio na matendo na mawazo safi mbele za Mungu.